Wakati kilele cha tamasha la Simba Day kikihitimishwa kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa hii leo, mashabiki mbalimbali wameonekana kulizwa kutokana na kuuziwa tiketi feki. Mmoja wa shabiki wa timu hiyo aliyejitambulisha kwa jina la Sudi amesema kwamba awali hakuwa na tiketi, hivyo alikuja kwa ajili ya kukata uwanjani hapo hapo, jambo ambalo limekuwa ni tofauti na matarajio yake. "Mimi sio mtu wa mitandaoni sana, hivyo sikujua kama zimeisha kabla ya tamasha lenyewe, kwa sababu nimekuwa na utaratibu wa kukatia tiketi uwanjani," amesema na kuongeza kwamba kuna mtu hapa uwanjani kaniuzia tiketi ya shilingi 20,000, ila baada ya kwenda getini ili niingie nikaambiwa ni batili, kitu ambacho kimeniuma sana. Aidha, kwa upande wa shabiki mwingine aliyejitambulisha kwa jina la Mariam Bwana amesema kwamba aliuziwa tiketi ya 10,000 akiamini kwamba lengo lake ni kuingia uwanjani limefanikiwa, ila imekuwa ni tofauti. "Kupitia hili tamasha nimejifunza kukata tiketi mapema ili kuepuka kadhia hii kunipa hasara, lakini pia na kukosa nafasi ya kuiona timu yangu." Kabla ya Simba ilitangaza kuisha kwa tiketi zote la tamasha hili ikiwa imebaki siku 3 tu kabla ya kufikia kilele chake kinachohitimishwa hii leo. Epuka matapeli kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia epuka matapeli pale kwenye uwanja wa Taifa. Hii ni Bongopods, lakini pia usahau kusubscribe na kubonyeza kengele ya notification ili kuweza kuwa kwanza kupata new updates kila siku na kila saa.